Yaani kuna huyu dada ambaye nilikutana naye, yaani nilikutana naye kipindi ambacho nilikuwa nimeumizwa, yani demu wangu huwezi amini alinitapeli hela. Yaani sijui niseme alinitapeli, sijui niseme aliniibia, kwa sababu yani ilikuwa ni pesa ya biashara. Tulikuwa tumekubaliana tukusanye pesa kwa ajili ya biashara, afuate mzigo China, maana yeye ana uzoefu wa kusafiri, kwa hiyo nikampaga ile pesa afuate. My dear, ndio nikawa nimempa hiyo hela kama milioni, yani zilikuwa hela nyingi kama milioni 80 na kitu hivi. My dear, kumbe dada alikuwa kashajipanga, kaenda China, kumbe alikuwa na bwanake China. Alivyokuwa anasafiri safiri hivi alikuwa na bwanake China. Akaenda huko nakwambia, nikawa namtafuta, akawa anajibu shortcut, mara ananiambia yuko busy my friend. Sasa mimi wakati niko kwenye mahusiano naye, ilikuwa kuna namba ambayo nilisave kwenye simu yake bila yeye kujua, ili akiwa ana post kama akini mute nione. Sasa my friend, hiyo siku nakwambia na nimeingia kwenye hiyo WhatsApp nakuta kaposti picha zake za kuvalishwa pete ya uchumba na mwanaume mwingine akiwa huko huko China, nakwambia. Huko huko China wakafungua na biashara, sijui unanielewa vizuri. Nikamtafuta nakwambia, nikakuta kani block kila mahali. Kwa hiyo nilikuwa nina stress, siwajui ndugu zake. Rafiki yake ambaye nilikutanisha naye ananiambia mimi sijui mahusiano yenu, siingilii, sijui mlianza vipi, mlimalizana vipi, kwa hiyo mimi sitaki kujua my friend. Nilikuwa nina stress ya hatari. Mimi napenda sana kuogelea, yani napenda kuogelea vibaya sana. Siku ile nikasema ah, ngoja niende zangu beach. Nikawa nimetoka nimeenda zangu beach. Nikawa nimeogelea, nimemaliza, nikawa nimechoka, nikawa nimekuja nimekaa katika vile viti vile vya kujilaza, nikawa nimejilaza hapo. Sasa nilivyoinuka nikakuta kuna mdada mmoja hivi anatembea, yani anatembea anaenda anarudi, anaonekana naye ana stress. Nikamuita, dada vipi, mzuri mzuri. Akaja akaniambia poa. Nikamwambia mbona unaonekana kama una stress? Akaniambia ni hamna, sina stress, basi tu yani nimejikuta tu niko mpweke, nikamwona nije huku beach. Nikamwambia haya. Akaniuliza na wewe mbona uko hivi huku beach leo siku za kazi? Ndio nikamuelezea kwa kifupi. Akaniambia pole jamani, tukaongea tukapeana moyo hivi. Yule dada akaniambia hivi, kama una matatizo, yani kama unahisi labda mimi naweza nikakusaidia, yani kama kuna kitu chochote ambacho unahisi mimi naweza nikakusaidia, unataka nikusaidieje? Nikamwambia yani mimi sijui kama unaweza kunisaidia. Akaniambia ndio, ukitaka chochote kile we niambie. Basi nikaenda nikakaa, nikawa nawaza pesa nyingi, nakwambia pesa nyingi, yani pesa nilikusanya kwenye biashara, nikawa nimekomba, sina mzigo hata t-shirt mbili store sina. Siku hiyo nikawa na stress, nikampigia yule dada tukaongea, hapo tushaanza kutongozana tongozana. Nikampigia yule dada simu nikamwambia hivi, anaitwa Mariam. Nikamwambia Mariam, unajua nina stress sana mwenzako. Yaani naona tu nikwambia hata kama usiponisaidia yani hichi kitu kinitoke. Yaani unajua hiyo pesa niliyompa ex wangu ilikuwa ni pesa ya mzigo mwingi, mzigo wa kutosha. Yaani nilikomba kila kitu dukani. Kwa hiyo mimi hapa hivi sielewi maisha yangu hata yapo vipi. Yaani sijui nitaanzia wapi, sijui nitamalizia vipi. Mariam akaniambia usijali, limeisha hilo. Nikamuuliza limeisha limeishaje? Nikajua labda atanikopea au atanifanya nini sijui. My dear, akaniambia nipe siku 2. My friend, kesho yake asubuhi nashangaa simu inanipigia namba ya nje WhatsApp. Nikapokea. Tena imepiga kawaida, maana nilikuwa sijawasha data. Simu imepigwa kawaida, nikapokea, akaniambia washa WhatsApp, ingia WhatsApp. Nasikiza sauti vizuri, sauti ya yule mbwa aliyokimbia na pesa zangu. Kuingia WhatsApp my dear, nikakuta amenitumia message ananiambia niambie pa kupokea hiyo pesa, nitumie kama ni bank kama nini nikurudishie pesa yako. Nikamuuliza unataka kurudishia pesa yangu? Akaniambia naomba usiniulize maswali mengi, unajua ulichokifanya. Naomba, sitaki mazoea na wewe, naomba uniambie nikurudishie hiyo pesa. Najaribu kumuuliza hataki, ananiambia sitaki kuongea na wewe, sitaki mambo mengi, yani sitaki kilichonikuta, sitaki kuendelea, sitaki kabisa, naomba uniambie nitakapokurudishia hiyo pesa. Nikamrudishia account kwanza, nikamrushia account. Mimi nikajua masiara my friend. Hata dakika 5 hazijaisha nikaona muamala umeingia wa pesa yote nilompa yule dada. Ule muamala tu ulivyoingia, yule dada akanipigia simu, Mariam akanipigia simu akaniuliza vipi? Nikamwambia poa, umepata pesa zako? Nikamwambia nikamuuliza lakini umejuaje kwamba kanitumia hizo pesa sasa hivi? Akaniambia no, usijali, mbona kuna vitu vingi ambavyo unataka kujua ambavyo havikuhusu. Cha muhimu si umepata pesa yako. Na pesa yako si ndio ilikuwa shida? Nikamwambia yes. Akaniambia basi usijali, wewe fanya unachoona kinafanyika. Nikamwambia sawa. Huwezi amini nilichokifanya. Sikuwa hata na maswala tena kusema niende tena sio nifanye nini, ikabidi niende Kariakoo nikafunge mzigo nije niweke dukani kwa sababu duka lilikuwa empty mpaka aibu. Nikaweka mzigo dukani. Siku hiyo nipo zangu nyumbani, mara hapo kama amenipigia simu usiku akaniambia, mind you, mchana kutwa hata hatujaongea.
Na mara nyingi najikutaga yani hata nikitaka kumtafuta najikuta nimesahau. Kwa hiyo mara nyingi yani yeye ndio huwa ananitafutaga. Jioni akanipigia simu akaniambia, "Hongera sana K, naona mzigo, naona duka lako limependeza, umejaza mzigo hadi rali, ulikuwa unajihangaisha vipi kwenda China wakati hapa tu ulikuwa umepata mzigo wa kutosha?" My friend, nikashangaa kajuaje kwamba mimi nimejaza mzigo dukani, ila sikumuuliza sana, unajua eh. Nikajua labda atakuwa kapita labda kaona, hata sielewi, au labda katika maongezi yetu labda niliongea nikamwambia hivyo, lakini huwezi amini, kila nikifikiria hola, hakuna sehemu ambayo nakumbuka kwamba nilimwambia kwamba nimeingiza mzigo dukani. Sasa siku hiyo nikawa nipo nyumbani, ni na njaa kishenzi, nina njaa, nikawa nimepiga simu sehemu ya kuagiza chakula, nikawa nimeagiza chakula, nikawa nimekula. Nilivyokula nikamaliza, Mariam akanitumia message akaniambia, wewe usipende kula vitu vya mafuta mafuta sana, makuku hayo, mabroiler, si manini hayo, yatakuongeza kitambi, unataka uwe na kitambi. Mie tena nikajiuliza, huyu kajuaje mimi nimekula makuku broiler? Kajua nimekula vipi vyakula vyenye mafuta? Nikampigia simu nikamuuliza, umejuaje? Akaniambia, wewe K, usitake kuuliza vitu vingi sana, wewe ukijua tu mimi nipo na kuona, kwa hiyo hata usijali. My friend, nilichoka. Nikaanza sasa kuogopa. Sijui nikaanza kuogopa. Nikamuuliza, wewe niambie, yani kama uniambii mimi naona kama unanichanganya, naona kama unanivuruga, maana sasa hapo nishaanza kuogopa. Huyu imekuwa kuwaje? Siku hiyo nikawa nipo dukani, nimeenda mwenyewe dukani hiyo siku, ilikuwa ni siku ya Jumanne ambao kawaida vijana wangu huwa wanapumzika. Nikawa nimeenda dukani. Sasa kuna kijana akawa amekuja dukani, amekuja akaulizia ulizia mzigo. Sasa mzigo mwingi nilikuwa sijaupanga, ulikuwa upo chini kwenye mabox. Wakati nimegeuka kwenda kumtolea kile kitu alichokuwa anataka, na kuja kugeuka yule kaka hayupo. Sasa mimi mawazo ya kuniambia kwamba yule kaka kaiba sikuwa nayo, kwa sababu kuna kamera, nikajua ni mtu hawezi kuiba kirahisi kwa sababu kuna kamera. My friend, dakika 10 hata hazijapita, nikamwona yule kaka anarudi na kuambia ana hema, amerudi na kuambia kashika nguo kwenye kaziweka kwenye mfuko, kaja akafika kaurusha ule mfuko pale. Nikamuuliza, mbona umekuja kurusha mfuko ni wa nini? Akaniambia, kaka, chukua mzigo wako, nilikuibia, samani sana brother, samani sikujua, naomba unisamehe sana brother, naomba nisamehe jamani, naomba usinifanye chochote. Namsogelea my friend akaanza kupiga kelele, please, naomba usinifanye chochote, naomba unisamehe, sitorudia tena, ni tamaa tu. Nikawa najiuliza imekuwaje, lakini sikujiuliza sana. Nikachukua zile nguo nikazirudisha, ikabidi nichukue ile maboksi sasa niyapeleke huko nyuma. Sasa nikasema kumbe watu wanaiba. Sikujiuliza sana. Usiku nikawa naongea na Mariam. Mariam akaniambia, K, hivi unajua unaziamini sana kamera? Yaani unaziamini sana kamera. Sasa tuseme ungemuona kwenye kamera sasa ameshaiba na ameshaondoka. Hiyo kamera ingekusaidia nini? Ungeenda kulipa shilingi ngapi polisi kwenda kumfuatilia huyo mwizi? Mind you, mchana kutwa sijaongea naye. Mchana kutwa sijaongea na Mariam. Yaani sijaongea naye na hilo tukio limetokea mchana wake. Nikamuuliza, umejuaje? Akaniambia, K bwana, usijali, nimeshakwambia usiulize maswali ambayo yani kuna vitu ambavyo ukivijua hautoishi vizuri, wewe usijali. My dear, nilikata simu. Nilikata ile simu sasa ndio akili sasa inafunguka, nikajua kabisa kwamba huyu mtu sio binadamu. Yaani kama ni binadamu basi atakuwa labda ana FBI sijui ambao watakuwa wananifuatilia, kwa sababu inakuwaje matukio yote ambayo nafanya ambao anakuwa hayupo, ambayo nakuwa yani sijaongea naye mchana kutwa, anakuja tu anayajua from nowhere. Nikakata simu, nikakaa na stress. Baadaye naona message Mariam kanitumia message inatoka kwa Mariam, akaandika, K, naomba nisamehe sana, najua nimekutisha, lakini nilikuona tu nikakupenda, nikaona una stress, nikajua una msaada, ndio maana nikaja nikakusaidia. Wala hata sihitaji vitu vingi sana kutoka kwako, wala sihitaji chochote kutoka kwako, niliamua tu kuja kukusaidia, lakini naona unauliza sana maswali, na nilijua tu siku moja utaniuliza maswali, lakini sidhani kama utakuwa na amani au utakuwa na ujasiri wa kujua mimi ni nani, lakini kama unataka kujua nikuambie tu kwamba mimi ni nani. Nikapiga simu hapo hapo akapokea. Nikamwambia, please wewe naomba uniambie wewe ni nani, nataka kujua wewe ni nani, kwa sababu yani nataka niwe na amani, nataka kujua wewe ni nani my friend, na yajutia maamuzi yangu. Sijui unanielewa, nilijifanya jasiri kwamba yes mimi niko tayari, niambie kwamba wewe ni nani my dear. Akaniambia usijali, nitakuambia mimi ni nani. Akakata simu. Napiga simu haiiti, inakata tu. Napiga simu haiiti, inakata tu. My friend, usiku nikawa nimelala. My dear, Ni kulala ile ya kulala kama uko macho, lakini uko umelala. My dear, nikamuona Mariam amekuja, lakini alivyokuja macho yake sio macho ya kawaida, muonekano wake sio muonekano wa kawaida. Nilijikuta nimeganda, siwezi kuongea, siwezi kufanya chochote kile. Akaanza kunisemesha, akaniambia, mimi naitwa Mariam, najua ninakutisha, najua unaogopa, nilijua utaogopa Kay, ndio maana sikutaka kukuambia mimi ni nani, ila nilikuwa napita tu na mambo yangu, nikakuona, nikaona una huzuni, nikajua kabisa kilichokuwa kinaendelea kwenye moyo wako na maisha yako, nikaamua nikusaidie. Najua kuanzia sasa hivi hutokuwa na amani tena na mimi, najua utaogopa, najua utataka kubadilisha namba za simu, najua utataka kubadilisha kila kitu, lakini Kay, mimi sio mtu mbaya kwako. Mimi sijaja na ubaya kwenye maisha yako, nilikuja tu kwa ajili ya kukusaidia. Na kuapia chochote kile ambacho kipo katika moyo wako, mimi nitakiona. Kama utakuwa na amani, unataka niendelee kuwa kwenye maisha yako kwa ajili ya sababu yoyote ile, kama utahitaji msaada au kama utataka niendelee kuwa kwenye maisha yako, basi niamini mimi, nitauona moyo wako. Lakini kama una uoga na wasiwasi na unatamani mimi niondoke katika maisha yako, basi hautaniona tena katika maisha yako. Nakupenda Kay. Mimi sihitaji mapenzi, sihitaji mpenzi, mimi tayari nimeolewa na najua siruhusiwi kuwa na mahusiano na binadamu, kwa hiyo siwezi kukuambia na kutaka kimapenzi. Nilitaka tu kukusaidia. Nakupenda Kay. Kwa heri. My friend, baada ya hapo si nikashtuka, nikaamka. My dear, kitandani palikuwa pameloa mikojo. Kitandani palikuwa pameloa mikojo. My friend, niliinuka mle ndani, nilikimbia nje, sijui hata ninakokimbia, sijui naelekea wapi, kidogo tu nigongwe na gari. Nikakimbia, yani hapo sehemu nilipokuwa nimepanga kuna kama mtaa wa pili hivi, kulikuwa kuna rafiki yangu anakaa hapo, ndio nikaenda my dear, nikaenda kumuelezea kilichotokea, akawa ananiambia wewe utakuwa na mawazo tu bwana. Nikamwambia kwa hiyo ndio nina mawazo siku zote ya huyo binti ananisaidia mpaka kila kitu kinachotokea ananiambia nina mawazo. Rafiki yangu ananiambia hamna bwana, wewe itakuwa tu unajitisha mwenyewe, lakini siamini kama kitu kama hicho kinaweza kikatokea. Mimi nikamwambia kama uamini basi, lakini mimi najua nilichokiona. My dear, pale nyumbani sijawahi kumpelekaga huyo Mariam. Sijawahi kumwambia hata anapoishi, hajawahi hata kuniuliza hata naishi wapi. Yaani hatujawahi kuongea masuala tofauti, yaani tofauti na yeye kuniambia tu akuniuliza tu umekula, sio umefanya nini nini hivyo. Yaani tulivyoanza kutongozana tongozana hivi, yani hatukukubaliana kuwa wapenzi. Kwa hiyo yani tulikuwa hapo tu, yani hakunikataa wala hakunikubali. Kwa hiyo hatukuwa kwenye mahusiano, ila tulikuwa hapo hivi tunaongea. My friend, nikiwaambia niliogopa, ninaogopa mpaka leo. Yaani moyo wangu mpaka leo, moyo wangu ni mzito, naogopa vibaya mno. Mpaka kesho mimi nakaa namuomba Mungu, namwambia Mungu, najua yule msichana alinisaidia, lakini sitamani tena kumuona kwenye maisha yangu. Na ni kweli sijawahi kumuona tena kwenye maisha, sijawahi hata kufeel kwamba yupo kwenye maisha yangu, sijawahi kumuona, sijawahi kumsikia, lakini mambo yangu yako vizuri, mambo yangu yako sawa, na ninashukuru kwa msaada wake. Lakini kwa uoga nilioupata ile siku, naomba tu asije tena. Naomba tu, sitaki kumuona. Yani Mungu ambariki huko alipo, kama alikuwa jini, kama alikuwa, sitaki kujua, lakini sitamani tena kumuona. My friend, kuna mambo ya kutisha huku duniani. Kama hayajakukuta useme hayajatokea. Kuna mambo ya kutisha huku duniani, basi tu ni vile hatujui mambo yanayoendelea kwenye familia za watu, kwenye majumba ya watu. My dear, hii story inatisha, poleni. Hakuna kulala.